Sala mbele ya altare. Ee Mkombozi wangu, ninakuja leo kufuata njia ile ulioshika siku ya kufa sadaka yetu. Nimetubu dhambi zangu zote. Ninataka kugeuza mwendo wangu. Ninaomba kwako niwapatie roho za waamini marehemu waliomo toharani rehema zote zilizotolewa na kanisa kwa njia ya msalaba. Nawe Maria Bikira Mtakatifu, uliyefuata njia ile nyuma ya mwanao Yesu, uniangalie kwa wema, unitie moyo mkuu, nisipende dhambi tena, nikivumilia kazi na usumbufu na mateso na matukano yatakayonipata. Umekosa nini we Yesu kushtakiwa bure kwa Pilato? Wenye kustahili hukumu si wewe, si wewe Bwana, ni sisi. Kituo cha kwanza. Yesu anahukumiwa afe. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Pilato anamhukumu Yesu ingawa haoni kosa lake, anawaogopa Wayahudi. Anabembeleza urafiki wa Kaisari. Ee Yesu usiye na kosa, hata mimi ningeweza kutenda mema mengi, lakini naogopa macho ya wenzangu na maneno yao. Ee Bwana, uniimarishie utashi wangu, nijitegemee katika kushika madaraka yangu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Ole msalaba huo mzito, apagazwa mwana mpenzi wa Mungu, mwili waenea mateso, alipa madhambi yetu.
Kituo cha pili. Yesu anapokea msalaba. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Yesu anakubali kuelemewa na msalaba kwa ajili ya wokovu wa watu. Ndivyo anavyonifundisha moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kujisahau kwa ajili ya wengine. E Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu, jirani zangu,
Mwenzangu wa ndoa,
watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, Baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha. Wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa. Hayo yote ni msalaba. Unipe ukarimu wako, e Yesu, niyapokee bila kunung'unika na kuyabeba vema. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Ona Muumba mbingu na nchi, yupo chini, mzigo wamwelemea, na mtu kiumbe chake kwa ukali ampiga, ampiga bila huruma. Kituo cha tatu. Yesu anaanguka mara ya kwanza. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Yesu amedhoofika sana, anaanguka chini, kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. E Yesu uliyeanguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu, ukasimama tena, usiniache katika tamaa nikianguka dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Uko njiani we Maria, waonaje hali ya mwanao? Ni damu tupu na vidonda, machozi, machozi ya mfumba macho. Kituo cha nne. Yesu anakutana na mama yake. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Wote wawili, mama na mwanawe, wanaumia sana moyoni kwa ajili ya dhambi zangu. E Yesu, mwana wa Maria, unitilie moyoni mwangu upendo na ibada kwa Bikira Maria. Unijalie na ulinzi wake, nisitende dhambi tena. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa Simoni heri ya kweli, mimi pia Yesu nisaidie kuchukua mzigo wa ukombozi, kuteswa pamoja nawe. Kituo cha tano. Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Na usifu ukarimu wa Simoni wa Kirene. Ee Bwana, unijalie ukarimu kama huo, niitikie nami wito wa kukusaidia kuchukua msalaba. Nitoe zaka na michango yote ya uenezaji wa dini. Nijitolee mimi mwenyewe katika kazi ya maendeleo ya dini. Wajalie vijana wengi wito wa upadre, waweze kuchukua msalaba pamoja nawe kwa ajili ya wokovu wa dunia. Waimarishe viongozi wa dini. Usitawishe moyoni mwa waumini wote mwamko wa utume. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Uso wa Yesu malaika, Betlehemu walikuabudu. Bahati yake Veronika kupangusa mfalme wa mbingu. Kituo cha sita. Veronika anapangusa uso wa Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kutenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu waovu. Ee Yesu, uliyemtuza Veronika zawadi ya picha ya uso wako juu ya kitambaa, unijalie ushupavu na ujasiri wake wa kutenda mema, ili roho yangu ipambwe kwa chapa ya uungwana na utakatifu wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Wakimvuta huku na huku, wauaji.
Tupa bado kwa nguvu aibu, aibu yao milele. Kituo cha saba. Yesu anaanguka mara ya pili. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. E Yesu, uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara ya pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe basi neema ya kuepuka nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Wanawake wa Israeli, msilie kwa sababu hiyo, muwalilie hao kwa dhambi, upanga, upanga ni juu yao.
Kituo cha 8. Akina mama wanamlilia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Asanteni sana akina mama kwa moyo wenu wa huruma. E Yesu uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuwaheshimu akina mama wote. Uwaite na wasichana wengi waingie utawa, ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Mwokozi, sasa ni ya tatu, waanguka chini ya msalaba, katika dhambi za uregevu, nijue kutubu hima.
Kituo cha 9. Yesu anaanguka mara ya tatu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Ee Yesu unayezidi kudhoofika kwa mateso, unaanguka mara ya tatu, upate kunistahilia neema ya kuutiisha mwili wangu na kuusulubisha, licha ya kuepuka nafasi za dhambi. Mara nyingi mno ninajibovusha kwa kupenda mno starehe, anasa na tafrija. Ee Yesu mwema, nisaidie kufuata mfano wa Mtakatifu Paulo, niutese mwili wangu na kuutumikisha ili nipate siku moja tuzo mbinguni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Uje malaika wa mbingu, funikeni mwili we kwa huruma, vidonda vyake na utupu, askari wamemvua.
Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Askari wanamvua kwa nguvu nguo yake iliyogandamana na madonda yake, wanayaamsha mara moja mateso yote aliyoteswa tangu mwanzo. Ee Yesu, unayavumilia mateso makali haya, upate kunifundisha kuuvua kwa nguvu moyoni mwangu urafiki mbaya au kitu kingine chochote kile kinachoharibu urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Hapo Mkristo ushike moyo, Bwana wako alazwa msalabani, mara miguu na mikono yafungwa kwa misumari.
Kituo cha 11. Yesu anasulubishwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani na kutolea akili na utashi wangu, vifungwe pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale tu yanayolingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu, mimi ni mfungwa wako, nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kikristo.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Yesu mpenzi na kuabudu, msalabani unapohangaika, nchi yatetemeka kwa hofu, najua linafifia.
Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. E Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unijalie niichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilipobatizwa kwa jina lako, nilibatizwa katika mauti yako, ili utu wangu wa kale usulubishwe nawe, mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumikie tena dhambi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Mama Maria Mtakatifu, upokee maiti ya mwanao. Tumemua kwa dhambi zetu, twatubu, twatubu kwake na kwako.
Kituo cha 13. Yesu anashushwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu uliyeshushwa msalabani baada ya kufa, unijalie nidumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada tu ya kufa ndiyo mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Pamoja nawe kaburini, zika dhambi na ubaya wa moyo. Yesu tuwe wa Kristo
Kituo cha 14. Yesu anazikwa kaburini. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu, ulizikwa kaburini, ukafufuka siku ya tatu. Mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo katika mauti yako. Kwa vile wewe ulifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, unijalie nami nifufuke, yaani nishike mwenendo mpya, mwenendo wa uzima wa neema. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Katika roho yangu Bwana, chora mateso niliyokutesa, nisiyasahau madeni na kazi ya kuokoka.
Kituo cha 15. Yesu amefufuka. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Habari njema aliyotuletea Yesu ni kwamba baada ya kila Ijumaa Kuu huja sikukuu ya Pasaka, kwamba punje ya ngano isipoanguka ikafa hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Twakushukuru e Yesu kwa mateso yako, lakini twakushukuru hasa kwa ufufuko wako, kwa kuwa huo ndio unaotupa hakika ya kuwa hatukuzaliwa kwa ajili ya mateso na maumivu, bali kwa ajili ya heri ya milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana, utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Sala mbele ya altare. Yesu wangu, kwa uchungu wote ulioona juu ya msalaba na kwa kuzimia kwako kwa ukali wa mateso, unijalie nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote sasa na saa ya kuzimia kwangu. Nawe Maria mamangu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejaa ulipomwona mwanao mpenzi kuinama kichwa na kuzimia, unifadhili nife kifo chema.